Kwanza napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa kwamba hadi kufikia tarehe 10 Aprili 2020 tuna wagonjwa 9 ambao wamelazwa katika kituo maalum cha matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 Kidimni. Wagonjwa wote wanaendelea vizuri na afya zao zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Leo tumepokea majibu ya sampuli ambazo tulipeleka jana. Kati ya sampuli hizo mbili zimekutana na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Hivyo inafanya idadi ya wagonjwa wetu jumla kuwa 9. Kuna ongezeko la wagonjwa wawili wapya. Mgonjwa wa kwanza ni Mtanzania, ana umri wa miaka 33, mkaazi wa Mwanakwerekwe, na aliripotiwa tarehe 7 Aprili akisumbuliwa na homa kali, mafua na kifua, na baada ya kuchukuliwa kipimo alionekana ameambukizwa. Mgonjwa huyu tayari amechukuliwa na yuko katika kituo cha Kidimni kwa matibabu. Mgonjwa wa pili ni Mtanzania, ana umri wa miaka 24, mkaazi wa Mtendeni, Zanzibar. Aliripotiwa akiwa na mafua na kikohozi na alichukuliwa sampuli ambayo imeonyesha kuwa ameambukizwa na tayari anaendelea na matibabu. Wagonjwa wote hawa hawana historia ya kusafiri nje ya nchi kwa siku za hivi karibuni wala kukutana na watu ambao wameambukizwa. Maana yake ni kwamba tumetoka katika hatua ya kwanza ya wagonjwa ambao wanatoka nje ya nchi. Uchunguzi wake na utaratibu wake ni tofauti kabisa. Wanafikia hoteli, unakwenda hotelini, unaangalia watu gani wamekutana nao, na unakuta hata idadi ambao tuweze kuwachunguza hawakuzidi watu 34 wakati ule. Tukapata wagonjwa wa pili ambao ni Wazanzibari, wamekusafiri kutoka nje wakaja ndani ya nchi, wafika ndani ya nchi wakagundikana kama wana maambukizi. Hawa na wao ni wagonjwa, lakini magonjwa yao au matatizo yao wameyapata nje ya nchi. Kwa sasa hivi hawa ni local transmission, na maana yake ni kwamba sasa ugonjwa umeingia katika jamii. Naomba hili lieleweke sana na waandishi wa habari mnituelewane. Sasa ni community based transmission. Maana yake ni kwamba uwezo wetu sasa wa kufuatilia kapata wapi mgonjwa huyu maradhi haya, kazi hiyo ni ngumu sana, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa hajui ameambukizwa na nani, ameambukizwa wapi. Kwa hiyo kazi ya serikali inakuwa ngumu sana, kazi ya Wizara ya Afya itakuwa ngumu sana, kazi ya nchi itakuwa ngumu sana. Na ndio maana Rais akasisitiza sana watu kufuata masharti ya afya, watu kukaa majumbani, kuacha kwenye magrupu na kufuata zile taratibu za matibabu kama ilivyoelekezwa, kuosha mikono, kuacha kwenye magrupu, sehemu za ibada hizi tunazokwenda. Kama leo kwa mfano watu wanasema tupange mstari kwenye msikiti, msikiti unachukua watu 1000 au 500, ukipanga mstari maana yake je, utakuwa na jamaa ngapi? Haya ni masuala lazima tuyaadresi. Sasa hivi tuko katika hali nyingine. Sasa hivi tuko katika jamii kwamba sasa maradhi yameingia ndani ya jamii. Nataka hili lieleweke uzuri na watu waelewe, hatutaki kutafuta maneno katika hili, kwa sababu implications zake tumeziona Uingereza, tumeziona Spain, tumeziona Marekani, tumeziona kila pahala. Inapoingia ugonjwa katika jamii, mtazamo wake na mwenendo wake ni tofauti kabisa. Sasa hivi kama serikali tunaanza kufikiria stage nyingine ya kujiandaa katika hili. Pale mwanzo tulikuwa na nafuu, tunajua tunaweza kuya control, lakini sasa hivi control yake ni ngumu sana. Tunahitaji ushirikiano mkubwa wa wananchi. Tumsikilize rais wetu, kasema vizuri sana katika jambo hili, kutuongoza namna gani tuheshimu taratibu na mila za afya. Mimi naomba sana, nawaomba sana wananchi katika hili. Hali tuliofikia sasa sio nzuri. Watu wasiende masokoni ovyo ovyo, watu wasiende kwenye kutembea, kwenye kutembeleana, harusini, mazikoni. Angalie maziko watu wangapi wanaweza kwenda kuzika, kama wanafika 20 wakazika, wazike waondoke. Harusi ukishafika akdi, ukishamaliza akdi ondoka nda zako, chukua mke wako. Hakuna sherehe, hakuna chapati, hakuna chochote. Hali sio shwari tena. Aidha, wizara inaendelea kuwafuatilia watu wa karibu, yani contacts, waliowahi kukutana na wagonjwa hawa ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi mapya. Hadi kufikia jana tarehe 9 Aprili 2020 saa 8 mchana, jumla ya watu 86 walikutana na wagonjwa na wanafuatiliwa kwa karibu.
Vile vile kuna watu 252 waliorudi kutoka nje ya Tanzania wameweka karantini Unguja na Pemba. Watu 202 wameruhusiwa kutoka karantini baada ya kukaa kwa siku 14 na kuonekana kwamba hawana dalili za maambukizi. Serikali inaomba wananchi kuchukua tahadhari zote na kuzingatia maelekezo ya serikali na wataalamu wa afya ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, hasa kunawa mikono mara kwa mara kwa maji ya kutiririka na sabuni na kuepuka na mikusanyiko hasa kwenye masoko, vituo vya daladala, sehemu nyingine, michezo na kadhalika, pia na sehemu za ibada. Ndugu wananchi, kinga ni bora kuliko tiba. Ni vyema tukachukua tahadhari sasa kuliko kusubiri mpaka maradhi haya yakaathiri kwa kiwango kikubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutuepushe na maradhi haya. Asanteni sana.